Iliwezekana kufanya na tukatafuta watu waliweza kujua sehemu gani muko. Mara ya kwanza sisi walituelezea mko Nord Kivu, tukatuma watu Nord Kivu, wakasema mko Manyema. Tukatafuta namna yote ya kufanya juu wajue fasi muko, na wakamituma kwa ule kwetu wanaita nani, sultani ule akamichunga mara ya kwanza, na kutafuta namna gani kumitosha pale, kumipeleka Kindu, na Kindu kutafuta namna kumirudisha kila mtu nyumbani. Tulifanya ile yote, lakini mjue kama ni bahati mbaya tu, haina kusema kama ni siku zote ile msiba itafika tena ubia ile shida itafika tena. Ni bahati mbaya ilifika, lakini Mungu anamiepusha, kwani ni wote niko bazima na tutafanya ile kazi kabisa. Na nilikuwa nazungumzia ile mambo mfanye kwanza. Sasa itakuwa vizuri kama mnataka safiri, ubalozi ijue. Naona kama kuna shida tunaweza kuangalia nani alikamata visa ya kwenda fasi fulani, na tunaweza haraka kabisa kumipata na kumituma. Sasa kama mwe mnakamata mavisa yenu munjia, hatutajua ni nani alienda, nani alifanya hivi. Ni vizuri kabisa mtujulishe kule ubalozi. Na ile mambo ya mavisa tunaisha itengeneza kabisa na immigration ya kwetu. Hakutakuwa tena shida, wanakatala hivi, wanafanya hivi, mtakuwa yote itakuwa salama kabisa. Donc tutaangalia namna gani tutaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania juu ya kutengeneza ile vitu yote, na wa askari wetu watakuja na comment on appelle ça, attention
Utakuwa makini.
kabisa juu ya kutengeneza. Tutaanza siku zote, ukikamata visa kwetu tunatuma kule kama lori fulani inakuja, dereva ni nani, fulani ni nani, na yote tutatengeneza kabisa. Na kama mnarudi itakuwa vizuri, wabosi yenu wakwe watueleze kama walirudi vizuri, paske sasa tunakuwa kama unaenda inakuwa sasa mtoto natuma kunani kusoko eko angali mtoto kidogo, hauna tena kama yarudi, hauna na amani mzuri. Sasa ukienda tunajua kama unaenda, na ukirudi tujue kama mnarudi. Antuka Mungu amibariki. Swahili yangu ndio inaniuzi kabisa, lakini unipatie muda kidogo nitazungumza vizuri. Asante.
Na tunataka mjue tu kwamba kama serikali, sisi kama Tanzania tungependa na tunasema kwamba tunahakikisha kwamba Mtanzania yoyote ambaye anafanya kazi nje ya Tanzania, kama anafanya serikalini au anafanya nje ya serikali, sisi tunasema yeye ni sehemu ya Tanzania. Na kwa hiyo sisi kama nchi na kama serikali tunahakikisha kwamba yoyote ambaye anafanya nje ya Tanzania usalama wake unakuwa mikononi mwetu. Ndio maana baada ya kusikia tukio hilo, serikali pamoja na serikali ya Kongo tulihakikisha kwamba ni lazima wafanye kila wanachokiweza kuhakikisha kwamba usalama wenu unakuwepo. Kwa hiyo tuwahakikishie tu Watanzania wengine ambao pia wafanyabiashara au hata wale ambao wanafanya kazi kwa niaba ya serikali nje ya nchi kwamba na hasa Kongo. Kongo sisi ni marafiki zetu, tunafanya nao biashara, tunafanya nao shughuli zingine za kiserikali, na tuna mambo mengi tu ambayo yako mbele ambayo tumepanga ya kuhusiana na biashara na mambo mengine ya kiuchumi ambayo tunategemea kwamba sisi kama serikali watu wetu wanapokwenda kule wawe wanahudumiwa vizuri, watekeleze kile ambacho kinatumwa kwa nia njema. Na serikali ya Kongo kwa kweli imetuhakikishia hilo